Baraza la Michezo nchini liendelee kusimamia mashirika ya michezo ambayo yanaandaa mipango mikakati yake katika kusaidia jamii kupitia michezo. Kwa kufanya hivi, inasaidia pia na Watanzania kupata fursa ya kufanya mazoezi ya mwili na kuwa na afya njema, hasa katika michezo ambayo inajumuisha wengi kama hii marathon, lakini pia jogging clubs, mazoezi ya viungo kwenye nyumba maalum. Haya yote tunayahitaji ili Watanzania waweze kushiriki na wapate afya njema. Lakini pia Chama cha Riadha Tanzania kiendelee kuhamasisha na kuhakikisha kwamba mbio nyingi ambazo zinashamiri zinaratibiwa vizuri. Agizo hili nimeshalitoa mara kadhaa la kuratibu vizuri hizi marathoni zote ili kila marathon iwe ni endelevu kwa kila mwaka, na kila taasisi ambayo imeamua kuandaa marathon iendelee kuandaa marathon hiyo kila mwaka. Tukifanya hilo, tutakuwa tumewatengenezea fursa wa Tanzania kwa kufanya mazoezi yao. Serikali pamoja na jitihada zake za kutoa huduma bado inahitaji kuungwa mkono nanyi kama Watanzania, na wala sio Watanzania tu, na yeyote ambaye ameguswa na tukio hili, ili kunusuru maisha ya mama zetu. Taarifa nilizonazo kutoka ndani ya Wizara ya Afya ni kuwa matatizo ya fistula yamewasumbua kina mama wengi sana hapa nchini, na wengine wamepoteza matumaini kabisa kwa sababu gharama za matibabu imekuwa ni tatizo kubwa, huku wengi wao wakishindwa kabisa kuzimudu. Hivyo wanapotokea kuwasaidia ni jambo jema, na hatutasita kushirikiana nao wote ambao wameamua kuwasaidia wakina mama zetu. Lengo letu hapa ni kuhakikisha kwamba mama zetu, dada zetu na hata watoto wetu wanapata msaada wa matibabu kupitia mchango huu. Baada ya kuvuka lengo ile mwaka jana kwa kukusanya milioni 400 badala 250, mwaka huu tumefanya maajabu makubwa kabisa. Ndugu washiriki katika hili, lazima hapa tufanye jambo. Naomba tuwe tayari angalau kujipigia makofi kwa faraja tu kwamba badala ya kukusanya milioni 250 mwaka huu tumekwenda kukusanya milioni 600 kutoka kwenye mifuko yenu. Jipigieni makofi wote. Ndugu washiriki, nimewapongeza sana na mimi nimefurahi kuona tunajipongeza wenyewe, kwa sababu tusipojipongeza wenyewe tutakuwa tujitendei haki kwa sababu ya mafanikio ambayo tunapata. Niendelee tena kuipongeza NMB kwanza kwa kuanzisha mfumo huu wa mashindano haya ya michezo, ikiwa ni pamoja na kuchangia. Huu ni ubunifu mkubwa sana. Lakini vile vile niwashukuru viongozi na watumishi wote wa hospitali yetu ya CCBRT kwa kuendelea kujitoa kuwahudumia kina mama hawa fistula. Tunajua gharama ni kubwa, inawezekana pia fedha hii ni kidogo, lakini wao wameamua kujitoa kuendelea kutoa huduma hii ambayo na wao wana mchango wao kwa kuendelea kuwatibu mama zetu wenye tatizo la fistula. Basi na sisi wote tuwapigie makofi ndugu zetu wa CCBRT. Wizara ya Afya iendelee kuhamasisha taasisi na wadau kuchangia maeneo muhimu ya afya, hasa yanayogusa jamii kama haya ya fistula au saratani ambayo pia inasumbua sana jamii zetu. Ndugu washiriki, utaratibu kama huu wa benki ya NMB kusaidia jamii ambao umeonyesha mafanikio makubwa ya kuchangia shilingi bilioni 1 kwa miaka miwili tu badala ya miaka 4 ni wa kuigwa na taasisi nyingine, ili tuweze kukusanya fedha zaidi kwenye magonjwa mengine zaidi ambayo yanasumbua jamii yetu. Nitoe wito kwa taasisi nyingine kuendelea kushirikiana na serikali kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo ili kuweza kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii yetu. Swala la kuchangia maendeleo na utatuzi wa changamoto ya jamii ni la Watanzania wote. Kwa umoja wetu tutashirikiana, tutaifanya Tanzania yetu kuwa salama na kila Mtanzania atabaki kuwa salama. Hivyo basi, Makampuni mengine yanayofanya biashara yaendelee pia kushiriki na taasisi ambazo zimejitoa katika kuweka mipango mbalimbali ya kusaidia ndugu zetu wengine.
Mwendo wa Upendo unalenga kuleta tabasamu kwa kina mama wenye matatizo ya fistula ambao basi hawana ule uwezo wa kugharamia haya matibabu ya CCBRT. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana wakati tunafungua mbio hizi tulisema kwamba tulikuwa na nia ya kukusanya shilingi bilioni 1 kwa miaka 4, ikiwa na maana basi kwamba tungekusanya shilingi milioni 250 kwa mwaka, na ili ifike bilioni 1 tulikuwa tunahitaji miaka 4. Ukiangalia tafiti za UNFPA utaona kwamba wanasema sasa hivi takriban wanawake 10 wana fistula na wagonjwa wapya karibia 3,000 wanaongezeka kila mwaka, lakini wanaopata matibabu ni karibia 1,300 tu, na kwa hiyo tukaona tuongeze nguvu zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.